إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ni Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 1446 kwa takwimu ya Hijria, sawia na tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 miladia. Kwenye inwan ya khutba yetu ya leo, la kweli halina badali. Khutba yetu ya Ijumaa ya leo tunazungumza kuhusu la kweli halina badali, kwa maana hakuna jambo ambalo tunalisimamisha sisi tuseme jambo hili ni badali ya ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sunna zake kwenye dunia hii ameweka ukweli. Kuna ukweli na uongo, kuna mkweli, kuna na muongo, kuna watu wa kweli, kuna na watu waongo. Hii ni sunna ya Mungu katika dunia hii, na vyote nilivyovitaja ni vitu ambavyo havipambani pamoja. Kwa mfano tukasema hii mbatili na hii ndiyo haki. Huu ni mtu wa batili na ni mtu wa haki. Huu ni usiku, huu usiku ni mtana kabisa, au huu mtana ni usiku. Napiga mifano hiyo ili kuikurubisha kwenye maana tufahamu tuendapo. Ukweli ni ukweli, uongo ni uongo. Mkweli ni mkweli, muongo ni muongo. Watu wa kweli ni watu wa kweli, watu waongo waongo. Hatusemi mwaongo hapa mwa kweli. Ni usiku, lakini ukiuona usiku ndio mtana, ukiuona mtana ndio usiku. Ukimuona mkweli, ho ndiye muongo. Ukimuona muongo, ho ndiye mkweli. No, haya ni mambo ambayo tunaweza kusema yana kinyume, hiki kinyume chake ni hichi, mambo mawili hayaungani. Kwa hivyo ndio inwani ya khutba tukasema la kweli halina badali.
Nitaanza kwa 42 Suratul Baqara. Intabi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wala talbisul haqqa bil batil, musitanganye haki na batili. Hapa mbona sema musitanganye haki na batili? Ina maana la batili ni la batili na la haki ni la haki. Mtu wa batili mbwa batili na wa haki ni wa haki. Mkweli ni mkweli na muongo ni muongo. Nuru si giza, giza si nuru. Nuru ni nuru, mwangaza, giza ni giza, weusi. Wala talbisul haqa bil batil, musitanganye haki na batili. Musitanganye, mukitanganya haki na batili mutaleta matatizo, kwa sababu watakosa ufafanuzi wengine wale ambao ni awamu nas kujua hapa kweli la haki ni lipi na la batili ni lipi, kwa sababu umetanganya tanganya. Japokuwa vipimo viko na mizania iko kwenye mtanganyiko wote, kuweza kujua la haki ni lipi na la batili ni lipi. Mwenyezi Mungu shakasema wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua. Ina maana waweza kutanganya haki na batili ukawa huchambui, huna kusi, huna kaskazi, vako wacho hao katika dunia, ukawa hutanganya tu mambo la haki na la batili, ukweli na uongo, ukaleta iltibasat kweli katika society. Lakini sasa hapa Mungu sema wa antum ta'lamun, ina maana wajua hili ni la sawa, hili si la sawa, ukajua kwa kusikiza ama kwa kuambiwa ama kwa kuuliza, kisha ukajibiwa, ukajua hili ni la haki, niliuliza kaambiwa, hili ni la batili, niliuliza kaambiwa. Waambiwa wewe pia usitanganye baada ya kujua. Je, hili Mungu kufunga aya wa antum ta'lamun ina maana huwa mjuzi msomi wa kujua la ukweli na kujua la batili, kisha asimamapo kutanganya, ho huwa muovu zaidi, ho huwa muovu zaidi. Wala talbisu haqqa bil batil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, kwa sababu haki ina bayana na bayana ni uwazi, ndilo la haki. Haki ni yakini. Yakini ni jambo lisiloleta matatizo, kinyume chake ni shaka. Sasa ukikosa yakini utakuwa na shaka nyingi. Ukiwa na shaka nyingi, hata katika kuperform ibada yako itakuwa shaka shaka. Na Muislamu hatakiwi kufanya jambo kwa shaka, atakiwa kufanya jambo kwa yakini. Masababu fi dhalik, sababu kweli ni nini ya hilo? Hii Mungu kusema wala talbisul haqa, hii ni sighatun nahi, wa sighatun nahi inda al-itlaq taqtadi tahrim al-manhi anhu wa fasadi. Wanavyona usul al-fiqh wanasema hivi, sigha ya nahi, tamko la nahi likija ala al-itlaq inaleta hukumu ya uharamu lililokatazwa na kuleta hukumu ya ufisadi. Halianguki neno la Mungu, ni kweli la katazo ukilishika ukilifanya la katazo, natija usitarajie kuwa natija mzuri, tarajia natija mbovu. Kwanza umefanya jambo la haramu, kisha ufisadi wa ulilolifanya. Na kitu kinachoitwa ufisadi huitwa uharibifu, kuharibika kwa unachokifanya, kwa sababu umelifanya jambo ambalo ni katazo la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo iltibasati hizi ziondoke. Masababu fi dhalik, sababu kweli ni nini ya hilo? Intabih dhalika, sikia ulama wetu wasema dhalika anna alhaqa walbatila dhiddani wadhiddani la yajtamiani. Haki na batili ni dhiddi mbili, ni dhiddani, si kwa kuwa haikabiliani haki kuwa mbatili na batili kuwa ni haki. Ukiona batili sema la mbatili, hiyo hiyo sifanyi wasiwasi, ni haki. Ukiona haki sema ni haki, usiwe na wasiwasi, usitefute batili hapo hapo. Hapana. Ulama wetu wanasema dhalika anna alhaqa walbatila dhiddani wadhiddani la yajtamian, vitu vile ambavyo havikukabiliana havikusanyiki kabisa.
Lazima haki iwe ni haki na batili iwe ni batili. Si la haki hilo hilo la batili, si la batili hilo hilo la haki. Hebu tuelewaneni vizuri sana. Ulama tafsiri wanatuambia mahma ala hadha albatil, mahma ala hadha albatil, namna batili itakavyokuwa juu, fa innama yabqa, hakika itabaki, wayanjahu daiman fi nihaya, itafaulu daima mwisho. Nini itakaufaulu mwisho? Alamalu huwa alamalu walfi'lu alhaqi alladhi yanfa'u nnas. Mwisho litakalofaulu ni kitendo cha mtu na kitendo cha haki kinachofaa watu. Amma ma la qimata lahu, ama kile kisichokuwa na kima ambao ni batili, fayadhhabu jufaan, hiyo itaenda jufaa kama takataka tu. Kwa nini? Kwa sababu mawili hayo hayakusanyiki pahala pamoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema hivi, kwa kuwa siku zote hakuna badali ya haki, haki ni haki tu. Tayeb, asemaje kwenye mfululizo wa aya zilizotoka nyuma? Lakini twende pahala pa kutoka ushuhuda. Allah tabaraka wa taala asema, fa amma zabadu fayadhhabu jufaan. Wazabadu huna fassarahu almufassirun, tena aktharu almufassirin wamefasiri azabadu namna tunavyojua maana yake kwa uswahili wake, lakini wamesema ya kuwa ni ashaku. Kitu cha shaka siku zote huenda ovyo. Mafumu? La shaka siku zote halina msingi wala halikupi natija yoyote. Lakini wa amma ma yanfa'u nnas alyaqin fayamkuthu fil ardh. Tukisimama kwenye tafsiri hiyo, sina shaka makosa nilivyotafsiri, kwa sababu sikutafsiri kwa kichwa changu, ntegemeo la wafasiri kwa kutafsiri azabadu shaka, ma yanfa'u nnasa ni yaqini, na siku zote yakini ndiyo inaondosha shaka. Kwa hivyo tefuta yakini ya kuondosha shaka. Mambo ya shaka ni jufaan, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, wasomi wetu wanatuambia wa in wujida ma wujida fi zamanina, hata kukapatikana linalopatikana katika zama zetu hizi. Zama zetu hizi yapatikanao ni mengi. Ukiandama mengi ya zama takonda roho yako. Nani hivi ukonda chotaka kuanguka birashi? Andama maandiko. Maandiko anasemaje? Yangapatikana yenye kupatikana katika zama hizi, lakini chia katika akili haya. Lakin at-tadafua baina al-haqqi wal-batil amrun hatmiyun, mvutano kati ya la sawa na lisilokuwa la sawa ni jambo lililofungwa hilo. Kama wengine kusema alharb, vita baina alhaqi walbatil, kati ya haki na batili, hivi vita vya kuendelea. Mafumu? Mgongano wa haki na batili ni harbun mustamir, ni vita vya kuendelea siku zote. Batili itapigana na haki, na siku zote haki itamenyana na batili. Siku zote mtu wa haki atapambana na mtu wa batili, na siku zote mtu wa batili atapambana na mtu wa haki. Hazina maungano ya kushikamana kitu kimoja abadan abadan abadan, namna tutakavyokuwa. Sunnatullahi fi kauni, sunna ya Mungu katika ulimwengu wako. Tayib, wa sunnatun min sunanillahi fi kauni, ni mwenendo sunna katika sunna za Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wako. Ndugu zangu katika imani, nisikizeni vizuri sana. Ulamaul usul wa inshita qul al usuliyun, wanavyona usuli katika kaida zao wanaosema, wanasema Inna adama alilmi laysa ilman biladami, inna adama alilmi laysa ilman biladami. Kwa wepesi wa tafsiri yake naweza kusema kukosa elimu si maana ya kutoweko elimu. Elimu laweza ikawa liko, ni wewe tu umelikosa. Elimu liko, wewe umelikosa hilo elimu. Tayib, ma maana hadhihi alqaida? Hii kaida hasa maana yake ni nini? Maanahu anna wujud alkhilafi la yani ghiyab alhujjati walbayan. Kupatikana khilafu tofauti, hizi khilafu zinazotofautiana hizi, mafhumu, haimaanishi kughibu huja na bayana. Yani hata kukitofautiana kati ya wanavyoni wa kifikhi, hata tukitofautiana sisi tutafautiana sasa, lakini sasa sisi hatuipeleki kwenye kutofautiana, sisi huipeleka kwenye kufarikana. Wa hunaka farqun baina samai wal ard, kati ya kuhitalifiana na kufarikana. Japo kuwa khilaf huenda tukazipeleka katika tafaruka, lakini kaida aslia ni kwa kuwa khilafu ni zisizipeleke kwenye tafaruka. Huu ndio usomi wa kifikihi. Hata al-Imamu Ash-Shafi'iyya alayhi rahmatullah, madha yaqul? Yaqul ikhtilafu ar-ra'yi la yufsidu lilwuddi qadhiya, kutofautiana rai haiondoshi kadhia ya mapenzi. Mimi na wewe tuwaweza kupendana, lakini tukawa tunatofautiana, au vipi hapo? Tunaandama maandiko, hatuandami fikra za mtu wala hatuandami hamasa za mtu, tutaandama usomi ulioandikwa kwenye vitabu. Na huyo ni Imamu Shafi. Ikhtilafu rai, kutofautiana rai, la yufsidu lilwuddi qadhiya, alaysa kadhalik? Haiondoshi kadhia ya mapenzi. Naweza kutofautiana, Allahumma tofauti ambao tunatofautiana katika misingi ya dini, katika misingi ya dini masala mbali, masala kuabudu mishumaha, masala kuabudu ng'ombe, masala kuabudu makaburi, masala akusujudia wanadamu, masala au masala mengine, alaysa kadhalik? Masala kutukana masahaba za Mtume, masala kukikashifu kichanda cha Mtume, masala hapana, haya ni mambo yako wazi bwana, bayana yake iko wazi katika vitabu, nkutaka na kutotaka. Na sisi hatutaki kwa sababu ya mikao yetu. Mikao ndio ilituharibia mambo, lakini kuwa nia yako na kuwa msingi yako wako kuandama dini yako kumridhisha Mola wako. Hiyo ni neno la Imamu Shafi, kwa kweli wa muandama Imamu Shafi. Lakini tutakapo sisi, haki ni haki na batili ni batili, na haki imesimama ni haki, hakuna badili. Ukasema hapana, hakuna wazazi nimefanya hivi, hapana. Sawa ni sawa aliyoifanya Mungu kuwa sawa, sawa ni sawa aliyotuambia Mtume Muhammad kwa hii sawa. Wewe utakavyokuwa, jaha lako, mansabi yako, cheo chako, pesa zako, nguvu zako, hapana, hizi hazitupelekei sisi kusema ulinenalo lazima liwe sawa, hatia ni hivyo ulivyo. Hapana, hapana, sawa ni sawa. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Sisi tutashika hivyo, tusiwe na wasiwasi katika masuala hayo. Mtu hataki kuandama basi tatafura kama kitumbua cha alfajiri, basi sisi tuichie dhiki, amefura kwa kuwa alikuwa atakachomwandama chukumandama. Man anta fi hadha din? Dini nda Mungu. Wama amwalukum, hayakuwa mali yenu, wala auladukum, wala vana wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, kuwa hayo ndio atakaowakurubisha nyinyi, mtapata ukuruba mzuri kwetu, kwa kuwa mtakuja kwetu kwa Mungu, nyinyi mtapewa laini za mbele, au mkiwa laini za nyuma tutakuja kukutoa tukuweke mbele. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, isipokuwa nani? Illa man amana, isipokuwa aloamini. Huo ndio mheshimiwa. Wa amila salihan, na akafanya amali mzuri.
Wana natija gani? Faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao ndio wenye malipo ziada kwa walioyatenda, hao ndio wenye ranki nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu, ndivyo wenye sauti. Wahum fil ghurufati aminun, na wao watakuwa katika maghorofa aminun, wamepata amani kabisa. Na huko ndiko kwenye amani nakokutafuta mimi, bali ndiko kwenye amani unakokutafuta wewe. Je, ikiwa sote twataka amani ya huko, usimjali mtu kwa ukweli wa Mungu abadan. Usimjali mtu kwa ukweli kwa cheo chake, usimjali mtu kwa pesa zake. Pesa nini? Mambo mengi. Pesa nini? Pesa zako na marundiko zako, ikiwa hukuja kunicha mimi fukara kuja kukukorogea wewe, huwezi kubadilisha nguvu ukakoroga simiti vyambo. Kwa hivyo pesa zako mpaka ninkufanyie lifane lako, utoe nipokee, nizitoe nguvu zangu uzipokee. Au vipi hapo jamani? Ala. Sasa simama msimamo wa haki, la haki kuwa la haki na la batili kuwa la batili. Usikasirike wewe kwa kuona mmoja amekukasirikia, muate akasirike. Usiku akiingia kwa mke wake tateka, japo hakuteka nawe, lakini tateka na mke wake. Mbona umeteka hapo vi? Na iko siku tukipambana utateka hivyo hivyo, fura paka upasuke. Lakini maadamu hili naitakidi sawa sawa, kwa sababu haki, uhakika, ukweli hauna badali. Twende tukaone mambo. Maana kaida hii, anna ujuda alkhilafi, ni kwa kuwa kupatikana khilafu, la yani ghiyaba alhujjati walbayan, haimaanishi kughibu, kukosekana huja na bayana. Angalia, huwa na huja, watu wakata huja wakaandama mikao, huwa na bayana kafian shafia, bayana ya kutosha, bayana ya kupoza. Lakini nakwambia mtu akaleta iltibasat kuifinika ile bayana. Lakini mimi sisahau kukumbuka wazee wetu. Wazee wetu hutuambia bayana uzuri wake ni kutasua mifano. Bayana uzuri yake ni kutasua mifano. Alesi kadhalika, kutasua mifano ni kuweka mifano wazi wazi, hili maana yake ni hili, liingia hivi, hili uovu wake ni huu, waleta maafa haya. Hizi ndizo bayana tulizopewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo akapewa jukumu la kuwa ni mubayyinun. Mambo mengi sisi tumepata bayana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende tumalize. Wa dhuhurul jidali, kudhihiri mijadala hii, la yani dha'fa ad-dalili wal burhan, haimaanishi kudhoofika dalili na burhan. Mwenye dalili, mwenye burhan, mwenye hujwa hufinikwa kwa propaganda, na ulimwengu vita vyake vikubwa vilivyofaulu sana vita vya uongo na propaganda. Uongo ni mwingi na ndio unaoshikwa, propaganda ni nyingi ndizo zinazoshikwa. Lakini kaida za usomi wa wasomi wanasemaje? Dhuhurul jidali la yani dha'fa ad-dalili wal burhan, fahasbuna ithbatu al-haqqi, itutoshe sisi kuthibitisha haki, wa i'tiqaduhu, na kuitakidi kwamba kuwa haki ni haki, wa iqamatu burhanihi, na kusimamisha hoja zake. Asemaje Mungu katika 37 Suratul Anfal? Asema hivi: liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, Mungu ili apate kupambanua kichafu kutokamana na kizuri. Hii kusema kupambanua kichafu kutokamana na kizuri, kichafu ili usiseme umeona hichi kichafu kizuri ndicho kizuri hiki, umeona hichi kizuri ndicho kichafu. Haiendi hivyo mambo. Mwenyezi Mungu aliposema liyamiza Allahu al-khabitha bit-tayyib, kizuri kibaki kizuri kisichefuke, wala kizuri hakichefuke, na kichafu kibaki kichafu kabisa, ila kiondoshwe kwa uzuri, uchafu uondoke, sasa kibaki kuwa kizuri. Tayib, hapa ndipo maana kusema haki itakuwa ni haki na batili itakuwa ni batili. Fa inna hadha lan yanqati'a, hili halikachiki. Walan tazala sunnatul mudafaa, Haitoacha kuwa mwenendo wa mvuchano baina alhaqi walbatili, kati ya haki na batili. Ma qamat alhayatu ala alardhi, pindi uhai utakapobaki katika, yani uhai kwa muda utakaobaki katika ardhi, hii mvutano wa haki na batili ni kitu ambacho kitabaki. Tayib, sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje kuhusu watu wa Badr. Kwa kuwa Mungu haja yake ni haki. Kwa nini Mwenyezi Mungu haja yake ni haki? Kwa kuwa yeye Mungu ni haki. Ina lake Mungu ni haki, hatoipenda batili, atalipenda la haki ambalo haki ni jina lake, Alhaqul Mubin, ambayo imethubutu katika Qur'ani tukufu. Ni aya hizo katika Qur'ani tukufu na ni katika majina ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka kujiita haki, wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Kwa hivyo haki ndio itabaki kuwa ni haki. Sikiliza asemaje. Asema vita vya Badr, si makafiri walikuwa ni wengi na Waislamu walikuwa ni wachache, sio? Sasa Mwenyezi Mungu kwa mfululizo wa aya, twende hapa pahala pa kutoa dalili, pale aliposema walau tawaadtum lakhtalaftum fil mi'ad. Hapa waambia lau mungeliahidiana nyinyi Waislamu mkaahidiana na makafiri kwenye kupambana, lakhtalaftum fil mi'ad, mungetofautiana katika hiyo miadi mlioiweka, ahadi mlioiweka ya mapambano, mungekhtalifiana. Tumeahidiana kupambana, tukija kupambana ni hapa pahala ambapo tutamenyana, twaona makafiri ni 1000, nyinyi 300, tofauti ingetoka. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje, walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Lakini Mwenyezi Mungu kafanya hivyo apitishe jambo ambalo ashalikadiria. Alilolikadiria Mungu ni faj'a mupambane tu, mkipambana nkumenyanwa tu. Lakini ikiwa mambo kupambana kuzungumzwa ingekuwa masala nini alifu sisi 300. Lakini hikma ya Mwenyezi Mungu ikawa ni kadari aliyoipitisha mwende mukapambane nao kwa mara moja ili lipate kuthubutu lile la haki. Ndipo pale akasema liyahlika man halaka an bayina, ili afe mwenye kufa kwa bayana na uwazi na yaqini, wa yahya man hayya an bayina, na ahuike mwenye kuhuika kutokamana na bayana na uhakika. Wa inna Allaha la sami'un alim, na Mwenyezi Mungu ni msikizi asikia, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi. 42 Suratul Anfal. Waislamu watukufu, mambo ni mengi kulingamana na shindikizo la maudhui haya, lakini shika hadha zaman, hizi zama tulizo nazo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazisema kuhusu hizi zama, min hadithi Anas bin Malik, kutokamana na hadithi Anas bin Malik wa Abi Huraira radhiyallahu anhuma, na si hadithi ambao ni geni, lakini nikuthibitisha tu inwani inavyosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun, sitawajilia watu zama zenye udanganyifu, zama zenye kudanganya, khaddaat, zenye kudanganya. Sigeni hadithi, lakini msomi yoyote na dai yoyote kwa dalili aweza kustadili kwa ukweli, kwa lililoelekea ni ukweli, kwa ile dalili kulenga lile ambalo amelikusudia. Tayib, itawajilia watu zama ambazo zina udanganyifu sana, huanguka la Mtume. Lakini angalia hapa, kweli haki haina badili. Hizi zama ziko vipi? Yusaddaqu fiha alkadhibu, atasadikiwa muongo. Wayukadhabu fiha as-sadiq, hukadhibishwa mtu mkweli. Mkweli muongo siku hizi katika ulimwengu wetu. Wayutamanu fiha alkhain, mtu khain ndiye anayeaminiwa, jitu khaini lakini laaminiwa kweli kweli. Wayukhawanu fiha alaminu, muaminifu ndiye anayefanywa khiana, anayefanywa khain. Wayantiku fiha arruwaibidha, watakaozungumza kwenye zama hizo ruwaibidha. Sema qala rajul qala wa man ruwaibidha, jamaa kwambia Mtume ruwaibidha nkina nani?
Qala arrajulu tafihu yatakallamu fi amri ama, ni mtu tu kirengorengo, hakijulikani kusi wala kasikazi, hakina mabadi ya dini, lakini hunenea watu. Akinena yeye hunena kwa uwakilishi. Hii ni hadithun sahiha kharajahu al-Imamu al-Albani alayhi rahmatullah. Sasa kulingamana na hadithi hii, ule mkweli alofanywa muongo, mkweli atakuwa ni muongo kwa sababu ya kufanywa muongo na watu kabisa. Muaminifu alokuwa muaminifu, mkweli atakuwa ana khiana kwa kufanywa na watu, na khiana ziko na mahaini wako, lakini kupambanuliwe usawa na kupambanuliwe lisilokuwa na usawa. Ndio tukasema haki siku zote haina badili. Lishike la haki ulishike na la batili liwe kando. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana, kunu ibadallahi ikhwana, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب. ربي زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واجعلنا من الشاكرين. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم.